Makamu mwenyekiti wa Yanga na mzungumzia Fredrick Mwakalebela ameweka wazi kuhusiana na timu hiyo ya Yanga, na makamu huyo mwenyekiti anasema kwamba malengo na mpango wao mkubwa kwa timu hiyo ni kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu wa 2021, huku akiongeza kiungo wa timu hiyo kwenye kila alichonukuliwa na kusema kwamba tunajua kwamba hatujachukua ubingwa miaka mitatu mfululizo, kwa sasa kazi imeanza. Sasa ni vipi kazi ambavyo inaendelea kuweza kufanyika na mambo mengine mengi ambayo yameweza kuweza kuwekwa wazi ama kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha yote kwa jumla. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza kabisa ndio umeanza kuweza kuisikia sauti hii, basi nikukumbushe uweze kufanya hivyo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, unaweza kutufuata huko pia, baadhi ya taarifa kuendelea kuweza kuzipata taratibu taratibu, tukiwa tunaangalia jinsi gani ya kuweza kufanya ili pia taarifa nyingi ziendelee kuweza kufikia kupitia hata kwenye kurasa zetu hizo za mitandao ya kijamii. Lakini unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram na Twitter pekee, andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima. Yanga malengo yao kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ndio lengo au ndio kipaumbele chao cha kwanza, na Yanga imeshindwa kuweza kutoa ubingwa huo kwa misimu mitatu mfululizo. Sasa wameweka wazi rasmi kwamba wanautaka ubingwa ambao umeendelea kuweza kusalia mitaa ya Msimbazi, manake kwa Simba ambao wamekaa na ubingwa huo kwa miaka yote hiyo mitatu ambayo imepita ama misimu mitatu iliyo pita. Na Yanga hivi sasa inaendelea na mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 dhidi yao na Namungo Football Club. Na ni kama salamu hivyo amezituma mara baada ya kuweza kuichapa African Lyon bao 3-1 kwenye mchezo wao wa kirafiki. Kwa hiyo hizo ni salamu kwenda kwa Namungo kwenye mchezo wao ambao watacheza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa kiungo wa Yanga namzungumzia Faisal Abdalla Feitoto ameweka wazi kwamba wamekubaliana kuweza kupambana kwa msimu huu wa 2021, vyovyote vile ambavyo itakuwa, wahakikishe kwamba wanaotoa ubingwa wa ligi kuu bara kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo na hali ilivyo kwa miaka mitatu yote ambayo walishindwa kuweza kufanya hivyo. Na Yanga ipo katika nafasi ya pili ikiwa na alama 21, 24 ambazo tayari wameshakwisha kuweza kuzivuna kwenye michezo ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza mpaka hivi sasa, na imefunga jumla ya mabao 12 mpaka hivi sasa, huku kinara wa ligi hii ya Vodacom akiwa ni Azam, yeye akiwa na alama 25, huku Yanga wakiwa katika nafasi hiyo ya pili. Watani wao wa jadi Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamekusanya alama 20, tofauti ya alama 24 tu kati yao na Yanga, yani ni tofauti ya alama 4 na si 24. Yani Azam yuko katika nafasi ya kwanza akiwa na alama 25, alafu Yanga katika nafasi ya pili alama 21, tofauti ya alama moja, alama 24, lakini Simba katika nafasi ya tatu alama 20 ikiwa ni tofauti ya alama 4, wakiwa wote tayari wameshakwisha kuweza kucheza michezo 10 kwa misimu mitatu mfululizo. Yanga imeshuhudia watani zake wa jadi Simba wakitoa taji la ligi kuu kuanzia msimu wa 2017, 2018, 2018 na 19, lakini 19 20. Kama ni mtoto tayari anatambaa hivi sasa ama anatembea, Yanga wameshindwa kuweza kufanya hivyo kutoa ubingwa huo ndani ya misimu mitatu. Feitoto ambaye amecheza jumla ya michezo 9 mpaka hivi sasa na kuweza kuitumikia Yanga kwa dakika 700 79 uwanjani na miongoni mwa viungo bora kwa msimu huu. Anasema kwamba tunajua tujachukua ubingwa miaka mitatu mfululizo. Kwa sasa kazi imeanza rasmi. Ninaamini kwamba tutafikia malengo yetu ya kuweza kutoa ubingwa na kuweza kurejesha furaha kwa mashabiki wetu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Faisali Salum Abdalla Feitoto kuhusiana na swala hilo. Lakini Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa Yanga naye akakazia zaidi na kuweka wazi kwamba Yanga mpango mkubwa kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa ama kuweza kuchukua taji la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo wote wanaenda kwa pamoja, au niseme ni kama kwaya hivi, wote wanaimba kwa pamoja, manake viongozi pamoja na wachezaji pia, kwa jinsi ambavyo wana shauku ya ubingwa. Misimu yote hiyo wameshindwa kuweza kutoa. Kwa hiyo lengo lao ni moja na kazi yao ni moja, kuweza kuhakikisha wanafanikiwa kwa msimu huu. Na kwa mujibu wa kocha wa Yanga Cedric Kaze anasema kwamba anaweza kuanza kutambua kama Yanga itafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwenye michezo ya mzunguko wa pili, na hiyo itatokana na wao kama wataendeleza huu moto walionao kwa hivi sasa. Manake kwenye mzunguko wa kwanza mpaka hivi sasa Yanga bado haijapoteza mchezo hata mmoja, yani hawajafungwa mchezo hata mmoja. Kwa hiyo Cedric Kaze anasema kwamba endapo wataendelea na mwenendo huo, basi huenda wakafanikiwa kuweza kufanya hivyo, manake kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Wacha tuone kwa jinsi ambavyo itakuwa, na kwa mujibu wa ratiba ambavyo inaonekana, Yanga baada ya kuweza kumalizana na Namungo, mchezo utakaofuatia watacheza na Azam ambao ndio vinara kwenye msimamo, na Azam wao wanasema kwamba hawaangalii wanavyoanza, lakini wanaangalia kwa jinsi ambavyo watamaliza msimu. Yani hivi sasa kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo, wao kuendelea kuwepo katika nafasi ya kwanza, wanasema kwamba lolote pia linaweza kuweza kutokea na wakashuka, hawatajali, lakini wanaangalia zaidi watamalizaje msimu huu wa 2021. Big up sana kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic anasema zinafika vyema taarifa pande zote ikiwemo maeneo ya Katavi hapa, daima mbele nyuma mwiko. Huyo ni Papli Gwanda aka Patrick Dominic. Big up sana kwako Patrick Dominic kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini big up kwa Zaruna Mwanajimba anasema namhurumia maana hakuna anayeenda Simba na kiwango kikapanda, atakuwa kama Deus Kaseke kina Morrison, viwango vimeshuka. Anazungumzia kuhusiana na Mukoko Tonombe, lakini taarifa tayari zimeshakwisha kuwekwa wazi kwamba Simba bado hawajakaa kuweza kujadili kuhusiana na hilo, kwa mujibu wa Mohamed Dewji. Na wewe una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako kama ambavyo amefanya Zaruna Mwanajimba, Julius Senzia na wengine wengi zaidi ambao tunaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na utaendelea kuweza kufikiwa na taarifa mbali mbali popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.